Hatua ya serikali ya kupiga marufuku uuzaji wa vipuri vikuukuu vya magari kutoka nje inazidi kuibua hisia mseto. Haya yanajiri huku ikihofiwa kwamba Wakenya wengi huenda wakapoteza ajira kufuatia marufuku hiyo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Kadzo Gunga.
Mtaani Ngara, fundi wa magari, mikono yenye grisi kwenye mitambo ya magari wakijaribu kurekebisha palipoharibika. Angalau mteja wake afurahi na yeye pia apate tonge la siku. Ila sasa serikali inataka kumtoa tonge hilo mdomoni.
We are so many people who have been into this business. And we are the people who support the government in paying taxes, paying VAT, and doing all the other things. And having imported spares for all those years. This is the hardest time that we have ever gone.
Naam, halmashauri ya kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS imetangaza marufuku ya kuagiza vifaa vya magari vilivyotumika humu nchini, hatua ambayo wengi wameitaja kama mbinu mojawapo ya serikali kutekeleza haja yao ya kupunguza uagizaji wa magari nchini ya miaka 8. Tayari takribani konteina 17 za vifaa hivyo vya magari zimezuiliwa katika bandari ya Mombasa.
My friends have already bought so many goods. They are already grounded there. They cannot be able to park, and already the circular is there without any notice or anything. They have already spent their money.
Maelfu ya Wakenya huenda wametegemea sekta hii kama njia mojawapo ya kupata ajira, na magari mengi barabarani huenda yanasukuma magurudumu na vifaa vivyo hivyo vilivyotumika.
Hii second hand inatusaidia juu unafunga gari inaenda kama mwaka moja, miaka 2, lakini mpya hata miezi 6 inakuwa ngumu kwetu juu customer wana complain wafanya kazi baya.
There was no consultation from the stakeholders.
Kenya huagiza vifaa vya magari kutoka nchini Japan, Uchina, Taiwan na Dubai. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.